Yes, bwana, moja kwa moja hii ni Bongo Media. Kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa chaneli yako pendwa kabisa, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Media. Sasa jambo kubwa ni kwamba Bi Sandra amezidisha mapenzi kwa Zuchu. Hivi sasa tunavyozungumza, naweza nikasema mambo yamezidi kuwa mengi, lakini pia vile vile kila kitu ambacho anakifanya kiukweli Bi Sandra anaonesha ni hali gani alikuwa na kiu ya kutaka kujua nini ambacho kinaendelea baina ya kijana wake na Zuchu. Hivi tunavyozungumza, naweza nikasema Bi Sandra amekuwa mstari wa mbele kwenye kila kitu ambacho anakifanya Zuchu, lakini pia vile vile wamekuwa wakishirikiana kwenye mambo mengi sana. Ukitazama Bi Sandra ameweza kumpeleka kliniki mkwewe huyo, lakini pia vile vile anamfundisha namna ya kuweza kupika mapishi mbalimbali ambayo maybe nguli wa muziki wa Bongo Flava hupenda. Na jambo hili tuliwahi kulizungumzia siku za nyuma kwamba Bi Sandra amesema kwamba yeye atakuwa bega kwa bega na Zuchu na hivyo kuweza kushirikiana naye kwenye kila kitu. Lakini ukiachana na hivyo, naweza nikasema Bi Sandra ameendelea kuthibitisha kwamba yeye ni mama wa watoto wote, hivyo atakuwa anashughulikia issue zote. Lakini special care ambayo anaweza kupewa Zuchu hivi sasa naweza nikasema ni kubwa. Ukitazama mpaka bustanini Mama Dangote anampeleka mkwewe huyo na wanafanya shughuli zote kwa ushirikiano mkubwa, na mimi naweza nikasema ni jambo moja zuri ambalo anaendelea kulionyesha mama mkwe wake na Zuchu, kwa sababu wengi wamekuwa wakisema hawatowezana. Sasa kutokana na kutokuwezana huko, basi naweza nikasema Mama Dangote anaendelea kuwaonesha watu kwamba mmekuwa mkinizungumzia tofauti, lakini mimi sipo hivyo ambavyo nyinyi mnadhani. Kiukweli Mama Dangote anaendelea kuonesha utofauti wa hali ya juu, lakini tuliweza kuona jambo jingine kwa wifi yake na Zuchu kwa maana ya Esma Platnumz. Yeye pia amekuwa mstari mwingine kabisa akijaribu kuweza kuonesha ni namna gani ambavyo anavutiwa au yeye amefurahia jambo la kaka yake kuweza kuvuta jiko. Jamani, haya mambo yamezidi kuwa mazuri na watu wengi sana wanazungumza na kusema kwamba kila kitu kipo mahali pake, licha ya kwamba siku za nyuma watu wengi walisema kwamba jambo hili lisingeweza kuwezekana na Mama Dangote angekuwa ni moja mstari wa mbele kuweza kukatisha mahusiano haya, lakini hivi sasa naweza nikasema wote tumekubaliana na tunasema kwamba hakika mama tulikukosea kwenye hilo na hivyo utusamee kwa haya mapenzi ambayo anaendelea kuyaonesha kwa Zuchu. Naweza nikasema ni furaha, lakini pia vile vile na ni baraka nyingi sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wakileta midomo, mwisho wa siku mambo yamekwenda tofauti na wameumbuka. Na hivyo Mama Dangote anastahili heshima yake, kwa sababu hiki kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni upendo wa hali ya juu sana ambao anaweza kupewa Zuchu kutoka kwa familia ya Diamond. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema kila kitu kipo mahali pake. Watu wanazidi kuzungumza, lakini ukweli unabaki pale pale, na hii ndiyo familia ya Diamond imeweza kumpokea kwa mikono miwili, wanampa ushirikiano wa kutosha. Naweza nikasema Zuhura, Mwenyezi Mungu amekujalia sana, kwa sababu wenzako hawakuwahi kupata kitu kama hiki. Nini maoni yako? Acha maoni yako sehemu ya comment section, baki nasi. Asante sana.